In what we do.
Now, tensions are brewing in Kenya's tea sector as the Kenya Tea Development Agency, KTDA, calls for an investigation into private tea companies in Western Rift Valley. Speaking in Kisumu, KTDA directors led by Vice Chair Omweno Ombasa have accused the firms of flouting industry rules, saying their activities are slashing farmers' bonuses and undermined tea production. The warning comes days after a similar outcry in Murang'a, where KTDA leaders cautioned the government against meddling in the agency's affairs.
Tunauliza wale ambao wanaangalia hii maneno ambao ni IATA iko huku pale Mombasa. Tunataka sisi kama country mzima, hata watu wenzetu kutoka factory zingine 71, tuwe na codes. Instead chai iandikwe Kiamokama, lazima iandikwe code fulani, ili iwe blind testing without knowing which factory it is.
Hawa watu hawana pesa, hawa wakonde ajabu sana katika mifuko yao, kwa sababu zile pesa wanapata kwa allowance ni shilingi 12,000 mama. Tunalipa mpaka tunalipa housing levy ya serikali 2.5%. Tunalipa taxes, sio kama zenu asilimia 16, yetu ni asilimia 35. Pesa ambazo tunapatiwa ni majina tu, wakurugenzi, watu wenye ni vitambi, hamna kitu hapo. Lakini tungependa sana, kwa sababu sisi ni wakulima pia, tupate haki yetu, ndio tuwe tunaishi maisha mazuri kama watu wa Kenya.
Now, still on the tea industry, the Kenya tea industry is set for a